Bwana, ni kikosi ambacho kinaenda kucheza na Dodoma Jiji Simba Sports Club. Wachezaji wao muhimu ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza wengi wao hawapo. Kinaenda kucheza kikosi na wachezaji ambao wengi wanakuwa hawapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Unaonaje mechi hiyo pamoja na kikosi hicho ambacho kinaenda kuanza?
Mechi itakuwa ngumu obviously, ukiangalia first 11 ni takriban wachezaji watano hawatakuwepo, na ukiangalia katika timu kama Dodoma Jiji ni timu ambayo iko kwenye danger zone huko, iko kwenye alama mbaya na inahitaji matokeo sana ili ijiendeleze kuendelea katika ligi kuu. Kwa hiyo sasa ukiangalia kinamna moja au nyingine hiyo mechi itakuwa ngumu, na Simba ukiangalia katika squad yake hii mpya ni wachezaji kama watatu, takriban watatu wamesajili na wataingia, na ukiangalia wachezaji mpaka waweze kuadapt mfumo inahitaji muda, lakini tutaangalia kwa sababu yupo Sawadogo na yupo na nani Belleke, tutaangalia katika hiyo mechi ya kesho wata perform vipi, lakini sipati wasiwasi kutokana na wachezaji wengine uzoefu wanao na wamecheza miaka mingi ligi yetu. Ukiangalia Erasto Nyoni ni mkongwe, ukiangalia Kennedy Juma kacheza sana pia, naweza kusema inaenda kwenye ukongwe. Kwa hiyo ni sana sana itabadilika ni namba hizo mbili, na ukiangalia wengine wote ni washazoea ligi yetu. Kwa hiyo sioni kama kutakuwa na mechi ngumu zaidi kwa Simba, bali tu mechi itakuwa tafu na yoyote atakayepata nafasi azitumie.
Ni wachezaji wangapi ambao unaona kuna kukosa katika mchezo huo?
Kwa upande wa Simba ni Pape Ousmane Sakho, na ukiangalia mwingine ni Sadio Kanouté, Putini, Mzamiru Yassin na Joash Onyango Ocheng na Clatous Chota Chama.
Pili,
Moses Phiri hao wanaeleweka kwamba wale wapo majeruhi ki nini. Hilo ni voluntary tu, hawa waliotokea hawa ni kwamba kadi za njano, kwamba hawana majeruhi ana nini, lakini wale obviously wanafahamika kwamba ni majeruhi hao wachezaji wa kina Phiri na Peter Banda. Lakini kwa upande wa na Inonga, lakini ukiangalia kwa upande wa nani huyu Clatous Chama ameumia mazoezini na taarifa imetoka muda mfupi kabla ya nini hawajasafiri. Kwa hiyo katika hiyo squad nyingine mna imani mechi ijayo watakuwepo, kwa sababu kadi za njano kama hivi zikifuliza ni mechi moja unaweza kukosa. Kwa hiyo sasa kwa upande wa Simba ni wao wachezaji watano ambao wanawakosa katika mechi ya kesho.
Tupangie kikosi ambacho labda unakiona kina kuanza katika mchezo dhidi ya Dodoma Jiji.
Kama kawaida katika milingoti mitatu Aishi Salum Manula, mbavu wa kulia na kula Shomari Kapombe, mbavu wa kushoto kama kawaida Zimbwe JR Junior. Katikati pale kutokana na kadi ya njano kapata Joash Onyango na Inonga majeruhi, pale atasimama Kennedy Juma na Watara. Katika hao wawili, ila decision ukiangalia Kapama anaweza kucheza hapo, lakini sana sana atasimama Kennedy Juma na nini na Joash na nini Kennedy Juma na nani huyu Mohamed Ouattara. Na pale namba 6 pale atasimama Sawadogo. Sawadogo kwa sababu ni mchezaji ambaye ni namba 6 na ni defending midfield. Na ukiangalia Simba ni tatizo kubwa ambao analo. Ukiangalia Mzamiru Yassin na Kanouté yule ni attacking midfield. Lakini defending midfield paseni Sawadogo. Kwa hiyo Sawadogo atasimama namba 6, namba 8 pale atasimama nani? Atasimama mtu mzima nani? Nani huyu Saido? No, atasimama nani? Erasto Nyoni. Erasto Nyoni ndo atasimama namba 8. Kwa hapo kuna mawili na ikacheza double pivot. Akasimama Erasto Nyoni na Sawadogo. Ikawa ikaonekana kama kuna namba 8 ambazo zinafanana. Kwa hiyo inaweza ikawa Sawadogo akapanda juu, Erasto Nyoni akacheza dimba la chini. Vyote vinawezekana kwa sababu Sawadogo hata namba 8 pia anacheza. Na Ntiba akasimama namba 10, mbavu kushoto kala Augustine Okrah, mbavu wa kulia akachukua Kibu Dennis, namba 9 akachukua Bibu Kiombo. Kwa hiyo kama Boko itakuwa yuko vizuri anaweza kaanza Boko, lakini sana sana anaweza kaanza Bibu Kiombo.
Ukiangalia kikosi hicho, Simba inakuwa inaelezwa haina matokeo mazuri, lakini pia haina confidence ya kutosha pale ambapo wachezaji wao muhimu wanakosekana. Kama hivyo Joash Onyango, beki hatari wa Simba, Henock Inonga anakosekana. Simba hiyo hapa shughuli ilikuwa nzito baada ya wachezaji wao wengine muhimu kukosekana dhidi ya Mbeya City ugenini Dodoma Jiji, ambao hawana mazingira mazuri sana kwenye ligi. Unaiona mechi ya aina gani?
Ukiangalia timu ambayo yenye magoli mengi ni Simba. Na ni timu ambayo pia ile ruhusu magoli kidogo ni Simba. Kwa hiyo hicho kipindi hicho cha nyuma pia kulikuwa kuna wachezaji ambao hawapo.
Hawakuwepo na walipata majeruhi. Kwa hiyo kwa upande hiyo mimi sioni kwamba ni tatizo kubwa kwa sababu Simba ataingia na attention. Japo mechi ya Mbeya City ilikuwa ni ngumu, lakini Mbeya City alipumzika takriban wiki mbili wiki tatu. Wale wa kwa Mapinduzi wenzao wanacheza, wao wako free, wanajiandaa na mazoezi. Na pia wameenda Dubai, wameenda wamecheza game tough mbili, friendly match mbili zile. Kwa hiyo wamerudi na uchovu wa safari, kuja unakutana na mechi ngumu kama ile. Kwa hiyo kwa upande wa Simba pia nawapa pongezi kwa kupata hizo pointi 3 na goli 3, kwa kwamba uchovu na ule, lakini wamejitahidi. Lakini sasa hivi wamefanya recovering, wapo wanaenda Dodoma, wamepumzika siku ngapi sijui ni 3 ni 4 hizi. Kwa hiyo wanaenda kukutana na nani? Kukutana na Dodoma, na hisi Dodoma kutakuwa na mpira mzuri na wachezaji wamepumzika zaidi, na pale hakuna safari kubwa, ni hapo tu zaidi ya saa 1 na dakika 45. Kwa hiyo mimi nahisi na imani kesho Simba atashinda.
Mechi ya kwanza kwa Juma, kwa Robertinho ugenini baada ya Dar es Salaam hapa mambo kuonekana yalikuwa si shwari, lakini anaenda ugenini. Lakini pia wachezaji wao ambao wametoka kuwasajili hivi karibuni Sawadogo pamoja na Belleke wameenda na kikosi, na maana kwamba wanaenda kupata namba huko kuanza. Unaionaje hii?
Ni kweli kwa sababu kwenye ligi huwezi kucheza mechi zote nyumbani, lazima utoke na uingie. Kwa hiyo kwake yeye Robertinho mechi ya ugenini ataichukulia na uzito, na pia ukiangalia sasa hivi kidogo tunashukuru TFF mapichi yamekaa vizuri. Kwa hiyo boli litatembea pichi ikiwa nzuri na mechi inachezwa usiku ambao ni katika condition ile huwa Simba wana survive sana. Kwa hiyo na imani mpira utachezwa mzuri na hao ingizo jipya nadhani ni wachezaji wazuri mpaka wakawasajili kwamba wamewasajili wachezaji ni watu wa kazi. Kwa hiyo na imani mimi mechi itakuwa nzuri sana.
Sawadogo inasadikika msimu mzima hakucheza, anakuja kucheza Simba kweli?
Hakucheza lakini anafanya mazoezi na nini, na kama ana match fitness na nini zitaweza kumsaidia kwa sababu wenzetu wametoka ligi hizo ambazo ni ngumu, japo hajacheza lakini akija huku kidogo sisi ligi yetu ni ngumu, lakini sio ngumu kiivo kwamba kusema kwamba Sawadogo asiweze kucheza hata kama ana match fitness. Ataingia kwenye mfumo atacheza hivyo hivyo, na pale achezi peke yake, wanacheza wachezaji 10 ndani na 11 kipa. Kwa hiyo pale kuna usaidizi na nini. Kwa hiyo panapopelea yeye atasaidiwa, na panapo budi yeye afanye vizuri atafanya vizuri.
Clatous Chota Chama, wengi ambao wanaeleza kwamba sio mgonjwa, ni kwamba yeye na kocha mambo hayaendi sawa. Yeye pamoja na Robertinho wameanza kutibuana baada ya kumtoa kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, Chama akakasirika.
Siamini kwa hilo kwa sababu wachezaji ma key players wanatolea. Hata juzi ukiangalia friend mechi, Cristiano Ronaldo kanunuliwa na mabillions of money, lakini katolewa ndani ya dakika 69 na wengine wameingia wamecheza, lakini hajamind. Kwa hiyo hicho ni kitu tu watu wanatoa tu rumors zao kwamba yule ana makasirika nini aendi sijui kwa ajili ya kufanyaje, hamna. Hakuna mchezaji asiyotolewa. Sasa ameenda Berkane na alikuwa na kaubao kabisa. Sio kucheza tu, anakaa nje na akaamua kurudi. Kwa hiyo yani yeye Simba tu sio kama labda yeye kwamba katolewa vile amemind, ni kati ya hali ya mchezo na mwenyewe kaangalia, na kidogo ungekuwa timu haijapata matokeo yeye mwenyewe angesema da mmetoka, lakini timu haikupata matokeo, lakini imetoka na timu imeperform vizuri tu.
Neno lako la mwisho ni lipi hapa kuhusiana na mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji?
Simba wawe makini na kesho waingie kufocus na kushinda na kucheza mpira, basi uwe under performance na imani watashinda mechi yao.